Sometimes inatoka simu mpya alafu wadau wanasema ya kwamba hakuna tofauti yoyote na ile simu ya mwaka jana. Of course wanasemaga hivyo, lakini at least kunakuwa kuna vitu ambavyo unaweza ukazungumzia. Lakini kwa Samsung Galaxy S25 Series ambayo imetoka muda sio mrefu, hakuna tofauti yoyote ile na simu ya mwaka jana. Nimemsikiliza MKBHD, kitu ambacho amezungumza ni kama mimi ambacho nakwambia kwamba hakuna tofauti yoyote.
But with this phone, I can honestly say there is nothing, nothing dramatically new.
Karibu sana, mimi naitwa Snash na karibu nikuambie kuhusiana na Samsung Galaxy S25 ambayo imeachiwa muda sio mrefu, simu ambayo ni latest kabisa kwa mwaka 2025. Ukiangalia katika Samsung Galaxy S25 na S25 Plus ndo hakuna tofauti yoyote. Ukichukua ya mwaka jana na ukichukua ya mwaka huu ni sawa sawa. Zote ambavyo zimetoka katika ukubwa, ipo ya 6.2 na 6.7 ambapo plain ni 6.2 na ile plus ni 6.7 katika upande wa ukubwa wa display. Kwa hiyo kingine ambacho ni cha tofauti hakuna kabisa. Kikubwa ambacho unaweza ukarealize kwa haraka haraka ni labda ile 5G antenna ambapo wameihamisha position sasa hivi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye tayari una hii simu na unaitumia, kikubwa ambacho mtu anaweza kanotice kwamba hii ni mpya latest, labda ni katika upande wa antenna, na mpaka mtu ajue kwamba hiyo antenna ni kitu gani. Lakini kama mtu ajui, ndo kabisa mtu hawezi kufahamu kama hiyo ni simu mpya. Na ukiweka cover pia ndio itakuwa ni shughuli nyingine, mtu hawezi kujua kama hii ni simu mpya ambayo ni latest kabisa. Na najua kibongobongo mara nyingi mtu ukiwa na simu mpya tamani watu wajue kwamba mwamba ana simu mpya. Lakini ukija katika upande wa baba lao S25 Ultra, hapa kidogo kuna utofauti. Ukiangalia kwanza, wametoa ile square kabisa, imekuwa na round corners ambazo sio kali sana, lakini at least kwa sababu hiki ni moja kati ya kitu ambacho mimi nilikuwa natamani muda mrefu sana kuona Ultra imepewa round corners, kitu ambacho wamekifanya. Na ukienda katika upande wa kamera sasa, kitu ambacho kipo, idadi ya cameras ni zile zile, ila sasa hivi zile camera rings zimefanywa zimekuwa kubwa zaidi katika kamera bumper pale. Ring ya kamera ni kubwa zaidi, lakini katika upande wa kamera hakuna tofauti yoyote ile. Tofauti ambayo ipo ni katika ile ultra wide. Sasa hivi ultra wide ina megapixels 50. Nadhani kwa mtu ambaye anapenda kupiga picha ama kuchukua video ya ultra wide ndio kidogo ataenjoy kwa sababu megapixels zimeongezeka. Hii ni tofauti ambayo ipo. Na kingine ambacho kipo ni cha tofauti ni katika upande wa kioo. Sasa hivi ile Gorilla Glass wameiongeza, imekuwa ni Gorilla Glass ya hali ya juu kidogo. Kwa hiyo kuna uimara mkubwa katika kioo cha Samsung Galaxy S25 Ultra kulinganisha na S24 Ultra. Kingine ambacho ni cha tofauti hakuna. Kikubwa ambacho kipo ni katika upande kwanza wa software ya ndani. Hizi simu sasa hivi zimepewa Snapdragon ambayo ni 80, lakini pia kuna RAM GB 12 zipo humo ndani. Na kingine ambacho ni cha tofauti zaidi ni katika upande wa software ya ndani, na kikubwa ambacho Galaxy wamefanya ama Samsung wamefanya katika kiwango kikubwa sana ni swala zima la AI. Kuna features nyingi sana za AI ambazo zipo humo ndani. Kama sasa hivi kuna kitu kinaitwa Gemini. Gemini ipo humo ndani ambapo inafanya kazi pamoja na Bixby, ila ukitaka kuicommand lazima utumie power button, una hold power button ndio unaweza kuicommand ama kuiwake up kwa ajili ya kuweza kusema kitu ambacho unakitaka kuhusiana na hiyo AI. Sasa kikubwa ambacho naweza kusema ya kwamba wameinvest Galaxy humo ndani ni katika upande wa AI, kwa sababu hata mwaka jana walikuwa wanajaribu kuongea vitu vingi sana kuhusiana na AI, na ni AI ambayo kwa mimi binafsi ukiniuliza kuhusiana na Galaxy AI imefanya kitu kimoja kikubwa sana. Kuna vingi vizuri ambavyo wamevifanya katika standard ya hali ya juu. Lakini kama ni mtu ambaye ulikuwa unajaribu kuangalia simu katika utofauti, hakuna utofauti wowote. Nimekwambia S25 Ultra ina round corners, lakini ikitokea umeweka cover ndio sio rahisi kabisa mtu pia kufahamu kama una S25 Ultra. Sasa sijui wabongo mtafanyaje, kwa sababu najua mara nyingi mnapenda kuangalia simu kwa utofauti. Though unaweza ukajaribu pia kupita dukani ukachukua na ukatesti kuangalia ikoje pale ambapo wewe ukiwa unaitumia. Asante sana kwa kunisikiliza, nitakupa updates baadaye nyingi kuhusiana na simu hii. Ni highlight ya haraka haraka tu kwa sababu simu imeachiwa haina muda mrefu. Mimi naitwa Snash, kisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Kumbuka vitu vyote ambavyo vipo katika simu ya mwaka jana, battery, cameras na vingine vyote ni sawa sawa na simu hii hapa ya mwaka huu 2025.